Hii ni Ayo TV na millardayo.com na hii ni ripoti kutokea mkoani Dodoma. Mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hii leo tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 amehudhuria katika kikao cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa ambacho ni kikao maalum kilichofanyika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dodoma. Miongoni mwa yale ambayo yamejiri kwenye kikao hicho ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan kuwasilisha mapendekezo ya jina la Dr. Philip Mpango kuwa makamu wa rais katika kikao hicho maalum cha Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi, na baadaye jina hilo liliwasilishwa pia bungeni na kupitishwa kwa kura 363 sawa na asilimia 100 ya kura zote zilizopigwa, na tayari Mpango anajiandaa kwa ajili ya kuapishwa rasmi kesho saa 9 alasiri Ikulu ya Chamwino ili aweze kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nikupa nafasi ya kuona namna ilivyokuwa wakati Rais Samia akiwa anawasili kwenye kikao hicho.